Mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameibua hofu kufuatia ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika maeneo ya Nyanza na Magharibi, huku kikosi maalum cha polisi kikitumwa katika kaunti ya Homa Bay kuchunguza kifo tata cha msichana wa miaka 13. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Siku moja baada ya kifo tatanishi cha msichana wa miaka 13 ambaye mwili wake ulipatikana kando ya barabara katika kijiji cha Rabuor, kaunti ya Homa Bay, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amekashifu vikali mauaji hayo, akitoa amri ya kukamatwa kwa waliotenda unyama huo.
The Inspector General of Police has already sent us a team from the headquarters to support the county team to make sure that we get to the bottom of that act that happened yesterday.
Msichana huyo wa gredi ya 7 alinajisiwa na kumwagiwa tindikali usoni na katika sehemu za siri kabla ya kuuliwa. Marehemu anasemekana kutekwa nyara na wahuni alipokuwa anaelekea nyumbani saa chache tu baada ya kutengana na marafiki zake.
The people who defile our children are those whom they expect greater protection.
Na sasa serikali imepuliza kipenga kufuatia ongezeko katika visa vya dhulma za kijinsia katika maeneo ya Nyanza na Magharibi, ambapo baadhi ya kaunti zimepita asilimia 32 ya visa hivyo.
In this county it's 36%, and in this region also is higher.
Washikadau katika sekta ya usalama wamehimizwa kushirikiana ili kukabili visa vya dhulma za kijinsia, huku wito ukitolewa kwa Wakenya kuwaripoti wahusika.
Why it's prevalent is because of repugnant practices, including disco matanga, including wife inheritance, including issues that related to broken family ties.
Serikali imehimizwa kutenga vituo salama kwa waathiriwa wa dhulma za kijinsia.
We do not have rescue centers here, so it's important also that the county government invest in rescue centers to make sure that we can deal with these issues.
Haya yakijiri, Wizara ya Usalama imetoa amri ya kuvipiga darubini vikundi vya wahuni katika maeneo ya Magharibi na kaunti ya Nairobi.
All young people who are struggling with unemployment, we must find other ways of engaging them, not to carry crude weapons like knives, machetes, among others.
Waziri Murkomen alizungumza katika kikao na wanahabari katika kaunti ya Kisumu. Elizabeth Atieno, TV47.